Doto nampelekaga tu hospitali, anaumwa, anapenda kudeka, nambeba nampeleka hospitali, anakunywa zake dawa, maisha yanaendelea. Jina jipya anaitwa Mr. Wire. Sasa hii Mr. Wire unajua ni Nasibu, unajua nadhani sasa shabiki wa Nasibu itakuwa kaamua kujipa tu mwenyewe Mr. Wire. Sasa sijui ni nini hiyo.
Nipo na Issatambuu. Kwa makaka, uko salama kabisa?
Niambie ndugu yangu. Salama, karibu.
Mambo yanasonga.
Au mazuri, nashukuru Mungu.
Bwana, mimi nataka tuzungumze mawili matatu bwana. Tunaona kuna vitu vinaendelea katika mitandao ya kijamii lakini watu wengi hawaelewi ni ukweli ni upi na ni nini ambacho kinaendelea.
Karibu sana.
Kitu cha kwanza mimi nitamani kukuuliza kabla ya yote hayo, hivi wewe na Doto mnatoka mmeanza kujuana sasa hivi mna muda gani?
Ah, Doto si kijana wangu. Sio kijana, unajua ndo Doto nimemleta mjini.
Naelewa kabisa.
Aha, yani mimi ndo mtu wa kwanza kumpandisha Doto kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi hicho mshamba hajui lolote, ana maneno tu. Instagram unajua tumemfungulia sisi. Alafu unajua hajui kusoma. Kwa hiyo mimi ndo mtu ambaye nimemfanya Doto watu wamemjua. Lakini mimi nafurahi sana kwa sababu unajua ukitengeneza kitu afu kinakuwa kikubwa, furaha inaanzia kwanza kwako. Kwa hiyo nimelitengeneza kitu, naona lidoto limekuwa limtu likubwa kabisa katika nchi hii. Kwa hiyo tumejuana muda mrefu zaidi ya miaka hata 7 8 huko kabla hata watu hawajamfahamu. Yeah.
Sawa. Tunaona kuna information moja ambayo inazagaa mitandaoni kwamba Doto anaumwa, na pia niliona hata pia wewe umeposti kwamba anaumwa, lakini watu wanatamani kufahamu nini ambacho ndugu yetu anaugua haswa.
Sasa kuumwa si ibada. Unajua sisi kwenye dini yetu Muislamu, Doto ni Muislamu. Kuumwa si kwetu ibada kabisa. Kwa hiyo kuumwa mtu yote anaumwa. Hata mwenyewe anaumwa, siku zingine anaumwa tumbo kwa kweli kawaida. Kwa hiyo Doto naye anaumwa. Kwa hiyo anaumwa. Tunyi mjue kama Doto anaumwa, lakini sasa anaumwa nini? Na vitu mtafute mwenyewe atuambie kama Doto anaumwa nini ndugu yangu.
Maana hata wewe haufahamu anaumwa nini.
Lakini na mimi mwenyewe sijui, lakini najua tu Doto anaumwa ndugu yangu. Nasikitika anaumwa da. Mungu atamjalia tu.
Moja kati ya posti ambayo umeposti wewe, umeposti picha yake alikuwa akiwa na wadada wawili hivi.
Sasa si matangazo yake yale jamani. Anafanya matangazo ya BMB sijui ya nini. Kwa hiyo mimi nimeungana naye, nimemsaidia. Mimi nimesaidia tu kuposti ile tangazo lake. Aliniambia bwana Tambuu nipostie tangazo, na mimi nimempostia. Bila hiana kabisa. Mimi si mwanangu yule.
Kuna mwanadada mmoja anaitwa Cherry ameposti video yake moja katika ukurasa wa Instagram akaeleza mambo mengi sana kuhusu Doto. Anasema kwamba kwa nini watu wengi hawataki kuweka wazi mambo yao katika mitandao ya kijamii. Wewe kama mtu ambaye pia umemweka Doto mjini na pia tuseme umesema kama baba yake pia, unaona ni sahihi mtu kuexpose maisha yake binafsi katika mitandao ya kijamii?
Sasa ni mapenzi yake mwenyewe Doto. Akitaka kuyaweka wazi ni sawa. Lakini sasa hawezi kufanya kitu kwa kumsikiliza mtu gani akasema. Doto ana maakili yake, anajua kitu fulani afanye, kitu fulani asikifanya. Na masuala ya afya ni yeye mwenyewe. Ndio maana mimi ukiniuliza Doto anaumwa nini, mwenyewe nakwambia sijui. Lakini ninachokijua Doto anaumwa. Kwa kuumwa sasa kuna homa, kuna nini, kuna nini. Umenielewa sijui?
Almost miaka 7 sasa hivi mpo kwenye undugu tunaweza kusema.
Na yule ndugu yangu kabisa, ndugu yangu yule kabisa.
Hiki anachokizungumza Cherry ni cha ukweli, kina ukweli ndani yake.
Sasa hicho sipaka Doto ndo atuambie.
Maana kama ni ndugu yako, ina maana hata kipindi anaenda kwenye clinic ulikuwa unafahamu hilo.
Kliniki ya mimi nachokijua Doto nampelekaga tu hospitali, anaumwa homa na anapenda kudeka, nambeba nampeleka hospitali, anakunywa zake dawa, maisha yanaendelea.
Zungumza Cheri.
Lakini nachokijua mimi Doto anaumwa, ila anaumwa nini? Ndugu mwandishi mimi sijui. Lakini sio umenielewa. Hayo si ya dada anasema nini sasa, hayo tumwachie mwenyewe dada.
Kwa alichokifanya yule watu wanamwamini na ukiangalia ni mtu ambaye ana influence kubwa katika mitandao ya kijamii. Hata kama tuseme basi ni ukweli kwamba ni kweli Doto anaumwa vile, ni sahihi unaona kwa mtu kama mwenye influence kama vile kuexpose maisha ya mtu bila ridhaa yake mwenyewe?
Lakini sasa huwezi kumwamini mtu kwenye afya ya mtu mwingine. Kwa sababu afya kwangu mimi utakuja kusema tu Juma anaijua afya yangu mimi. Haiwezekani. Yaani afya yangu mimi au useme dada fulani anaijua, si mambo ya uongo kabisa. Kwa hiyo kila mtu ana faragha yake ya maradhi, kwa sababu maradhi ni faragha, umenielewa? Ndio maana mimi kuna interview nilifanya nikampigia mpaka daktari wa Doto. Akatuambia bwana jamani, yeye amemfanya vipimo Doto juzi, haumwi huo ugonjwa mnaosema nyie. Lakini mimi ukiniuliza, mkanya mkiniuliza mimi najua Doto rafiki yangu. Akaniambia anaumwa. Sasa kuumwa ndio maana mimi naposti anaumwa. Mimi sijasema wapi nimesema Doto anaumwa ugonjwa fulani. Nimesema anafanya nini? Anaumwa. Kwa nasikitika kuona rafiki yangu anaumwa.
Kuna namna kama Cherry hayupo sahihi kabisa kwa alichokifanya.
Sasa unajua kuna kitu kimoja, mimi ni muumini wa mtu kutoa uhuru wa kuna ule uhuru wa kuzungumza, lakini lazima tusivunje mipaka. Kwa kama atakuwa amevunja mipaka itakuwa haifai. Lakini kama ametoa tu uhuru wake wa kuzungumza, kama ukizungumza wewe unaumwa malaria na una malaria kuna tatizo gani?
Hamna tatizo lolote. Na uzuri Dotto ni mtu ambaye anajua kujenga hoja, anajua kufanya nini, ya kitu kwake kidogo sana.
Haizingui kabisa.
Azingui. Sasa hivi ana jina jipya anaitwa Mr. Wire. Sasa hii Mr. Wire unajua ni Nasibu. Nasibu unajua nadhani sasa shabiki wa Nasibu itakuwa kaamua kujipa tu mwenyewe Mr. Wire. Sasa sijui ni nini hiyo.
Dotto ana urafiki pia na Mwijaku.
Sana wale washikaji sana, watu ambao wanapenda kutupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwisho wa siku sisi tunafurahi na maisha yanaendelea.
Kuna vitu vinaendelea katikati yao. Huyu anamrushia hivi, anamwambia kwamba nikiexpose video zako tutachukiana na nini. Wewe kuna kitu unakifahamu katikati yao?
Wale mimi najua ni watani wa jadi na wote ni laini zangu. Mwenjaku Mwemba mwenangu, Dotto ndo mtoto wangu kabisa wa kumlea. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Kati hawana kitu ambacho kinaendelea katikati yao.
Na mambo mengine mnaona kwenye mitandao tu tunaogesha na maisha yanakwenda. Watu wanashindwa, unajua kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa. Hii mambo ya kwenye mitandao wasiyabebe yakawa lili kabisa. Sasa mtu unakwenda mpaka mtu anakutukana, wewe mchapo tunamposti Dotto. Ndugu yangu, unajua nini kuhusu Dotto? Kwa hiyo waone tu wafurahi, mwisho wa siku waache kwa na maisha yaendelee.
Kuna kauli alisema kwamba atahusisha sheria pia wanaoendelea kumpost.
Nani Dotto? Yeye mwenyewe hajui kusoma, ana sheria gani atakayefuata?
Labda alikushirikisha hilo bwana baba nataka ni
Bwana ana sheria gani bwana yule? Mtu alikuwa mwizi ana sheria kweli? Sheria hii. Wewe Dotto una sheria gani? Wewe utamchukulia sheria nani? Unajua maana ya sheria? Mtu alikuwa mwizi do bwana, acha kututisha bwana. Hebu nenda huko. Unatufuata wananiambia mimi, ananiambia oh, na wake wanawake wa Facebook mshamba wanawake 7. Amari mchukulia sheria Dotto bwana nini bwana wewe? Hebu tulia, sema kimekushika sasa kimemlamba safari hii mdomo wote pyu inaitwa hiyo. Mr. Wire Dotto Keto.
ulimwambia kwamba apunguze kula kula sana.
Sasa unajua kwa aina ya ugonjwa ambaye anayeumwa nikampa mimi ushauri. Mimi unajua aliniambia namna anavyojisikia. Sasa unajua mimi kidogo na idea ya kiudaktari. Nikamwelekeza namna vyakula gani avitumie kwa kipindi hichi akae sawa.
Kwani alikuwa anakula nini hivyo?
Sasa mimi nishakwambia, nimemwambia atumie matunda, atumie nyama kidogo nini, nimemwelekeza namna bora ya kutengeneza mwili awe fit.
Vitu alivyokuwa anakula zamani.
Jamani alikuwa anakula miogo. Yeah.
Alikuwa azingatia afya.
Azingatie afya.
Anakula kula ovyo ovyo.
Kwa sasa hivi tumeshampangia sasa ratiba.
Kwa kile ambacho umekizungumza kwamba umemwambia anakula matunda. Tumeshuhudia leo video imepostiwa akiwa anakula matunda.
Basi vizuri, kwa kanisikiliza ushauri wangu.
Ni ushauri wako, si ndio?
Basi hapa tutaenda naye.
Ushauri wa baba.
Nilikuwa na wasiwasi asije akatoa cha njiani huyo mtu. Lakini sasa hivi anakula matunda. Alhamdulillah. Maisha habari imeisha hiyo.
Kila kitu kipo sawa.
Haya.
Bwana, sisi tukushukuru bwana Issa.
Haya bwana, karibuni sana, karibuni sana Tambuu Motors.
Shukrani sana. Tuzungumze mawili matatu bwana. Tunaona kuna vitu vinaendelea katika mitandao ya kijamii lakini watu wengi hawaelewi ni ukweli ni upi na ni nini ambacho kinaendelea.
Karibu sana.
Kitu cha kwanza mimi nitamani kukuuliza kabla ya yote hayo, hivi wewe na Dotto mnatoka mmeanza kujuana sasa hivi mna muda gani?
Dotto si kijana wangu. Sio kijana, unajua ndo Dotto nimemleta mjini.
Naelewa kabisa.
Aha, yani mimi ndo mtu.